Kiongozi Mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei ameiomba Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu ICC kutoa hukumu ya kifo kwa viongozi wa Israel baada ya kuishia kutoa hati za kukamatwa kwao. Khamenei ametoa kauli hiyo baada ya ICC kutoa hati za kukamatwa kwa Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu na aliyekuwa waziri wa ulinzi Yoav Gallant na kiongozi wa Hamas Mohammed Deif. Wakati Khamenei akitoa ombi hilo, Shirika la Wakimbizi la Umoja wa Mataifa la Wapalestina linasema kuwa watu zaidi ya 500,000 wako hatarini kutokana na mafuriko ya maji machafu wakati wa msimu wa mvua, na hali ya baridi itakuwa na athari kwa maelfu ya watu wenye njaa. Wakati huo huo, Hezbollah inaripotiwa kutuma makombora na ndege zisizo na rubani 340 kuelekea Israel, kulingana na redio ya jeshi la Israeli, ikijeruhi watu 11 na kusababisha uharibifu mkubwa mjini Tel Aviv, huku Israel ikiendelea kushambulia Beirut. Jeshi la Israel limefanya mashambulizi mengine kwenye hospitali ya Kamal Adwan kaskazini mwa Gaza siku moja baada ya shambulio lililoua watu wawili na kujeruhi zaidi ya maafisa 12 wa afya akiwemo mkurugenzi wa hospitali hiyo. Vifo vya Wapalestina kutokana na vitendo vya utawala wa Israel vimefikia angalau 44,211 na majeruhi 104,567 tangu Oktoba 7 mwaka 2023. Watu 1139 waliuawa nchini Israel kwa mashambulio ya Hamasi siku hiyo na zaidi ya 200 walitekwa. Nchini Lebanon, angalau 3754 wamekufa na 15,626 kujeruhiwa kutokana na mashambulizi ya Israeli tangu vita kuanza dhidi ya Gaza.